Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mimi nataka kuweka angalizo tu kidogo ambayo mambo yote ataeleza Alhaji Sheikh Swedi Twaib baada ya kumkaribisha. Tuwe na utaratibu wa kufanya tathmini. Kila Ijumaa tunafanya tathmini kwamba wiki nzima hii Waislamu tumefanya kitu gani cha maendeleo. Ikifika siku ya Idi, kwa maana tunafunga mwaka, basi tufanye tathmini ya mwaka mzima. Waislamu tunafanya nini, tumefanya nini na tuko wapi? Nadhani mnaelewa jemedari wetu mkubwa wa nchi hii ya Tanzania Alhaj Dr. Sheikh Abubakar Zubair bin Ali wa Mbwana, juhudi kubwa ambazo anazifanya. Sisi katika Aljuma au Al-Eid kama hivi tunatakiwa kufanya tathmini, kujua tuko wapi, tunaelekea wapi, tumepata nini, hatuna nini, tuna changamoto gani. Tukifanya hayo kwa kipindi kifupi sana tutakuwa mbali na hatuwezi kurudia rudia baadhi ya mambo. Kwa kuwa leo ni baraza la Idi, basi ni vema tukaambiana habari za namna hiyo. Lakini sitaki kurefusha maneno, nataka nizungumze kidogo kuhusiana na shekhe wetu Sheikh Harith Nkussa ambaye sasa ni mwandishi maalum wa Mufti wa Tanzania, lakini pia yeye ndiye msemaji maalumu wa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Mimi siwezi kumuita kijana, nasema mtu mzima huyu. Allah aendelee kumpa umri wenye afya. Anafanya juhudi kubwa sana katika kuupeleka Uislamu mbele. Tena wakati mwingine bila gharama yote, atakwenda popote. Kwa hivyo sisi wa huku nyumbani tumuunge mkono kwa kumwombea dua. Maana tukisema tumpe fedha, fedha hatuna. Tumpe dua nzito, zile dua zitamnyanyua huyu bwana na atafanya kazi kubwa ambayo anaifanya kila leo. Na sisi tunataka kuutambulisha ulimwengu na nchi yetu hii ya Tanzania ione huyu bwana. Hatupigi kampeni kwa sababu agombee hata udiwani huyu, lakini wajue kwamba tuna mtu ambaye ana uwezo mkubwa, kwamba tushirikiane naye katika kila hali kuhakikisha kwamba tunafanikisha majukumu mbalimbali. Yeye huyu hana itikadi kwamba leo Ansar Sunna sijui nani. Yeye akisikia ni jambo la Mtume la Allah Subhanahu wa Ta'ala linafanyika, yeye anaingia anafanya, anamaliza, jambo limekwisha. Sasa ni watu wachache sana ambao wanaweza kutumia umri wao na muda wao wa design yake yeye. Nimesema kwa upande wake, lakini tunaye Alhaji Sheikh Swedi Twaib. Leo baada ya kupata mtihani wa gari huko, tumetumia chombo cha aina nyingine kabisa. Ni muhali kwa kiongozi mkubwa kama huyu kutumia aina hiyo ya usafiri. Hii yote ni mapenzi makubwa ya Uislamu, lakini mapenzi makubwa kwa ndugu yetu mwandishi maalum wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, lakini msemaji maalum wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mimi nawaombeni tumuombee sana dua. Ana maarifa makubwa ambayo bado hayajatumika. Na kuna jambo kubwa hapa, nadhani leo sio wakati wake kulitangaza. Insha Allah mliunge mkono na mliombee dua ili Mwenyezi Mungu alitie nguvu liweze kuleta ukombozi katika eneo letu hili la huku. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nimkaribishe katibu wa Sekretariat ya Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, lakini pia mratibu wa ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania makao makuu Dodoma, Alhaj Sheikh Swedi Twaib. Karibu Alhaj.
Asante. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shekhe wangu wa kata, Shekhe Yahya Huseni Juma, lakini nikakuta majina hayo yanafanana na shekhe wetu wa Ansaru Sunna, naye ni Shekhe Yahya Huseni Juma. Wazee wangu Shekhe Othman Nkusa, katibu wa BAKWATA wa kata, mwenyekiti wa halmashauri wa BAKWATA kata, wajumbe wa baraza la mashehe la kata, maimamu wa misikiti na viongozi wote ambao mmehudhuria. Mnafahamu kwamba haiwezekani nikawataja wote, lakini pale wakati mnatambulishwa tulionana na tulitambuana. Namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala Kunijalia kufika katika eneo hili la Bolisa, eneo ambalo nimelisoma kwenye vitabu, sikuwahi kufika kabisa. Na kufika kwangu ni furaha ya namna mbili. Namna ya kwanza ni ile aliyoisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuhama, kutembea katika dunia, kwenda kuona mambo yanavyofanya. Manake pale ulipo lazima uhame hata kilomita moja ukasalimie kijiji jirani, kwa sababu yale yaliyoko kwako yanatofautiana na yaliyoko katika kijiji kingine. Sasa angalia kilomita ambazo tumetembea sisi kuja huku, kuja kuwaona na kusalimiana na nyinyi. Furaha hiyo ya kwanza. Furaha ya pili ni yangu binafsi kuja kumuona Dr. Harith Osman Nkusa, mwandishi maalum wa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi anakozaliwa. Nimefarijika kwamba kumbe anakwao. Katika jambo ambalo linatia aibu kwenye maisha ya watu ni mtu kukosa alikozaliwa. Yaani ukajikuta unazaliwa kwenye hospitali, hata tukiwaambia tupeleke kwenu upajui, wala hujawahi kufika na wala huna hata harakati. Ingawa nimepata kitu cha ajabu kidogo ambacho itabidi nipambane kitokee. Siku zote nyumbani huwa ukubaliki. Kwa hiyo itabidi tujitahidi tuje tulete kafitina apate mtihani wa kutokubalika nyumbani. Kwa sababu nikiangalia umma huu ulivyohudhuria naona kama anakubalika nyumbani. Kwa hiyo tupambane kidogo ili asije akawazidi baadhi ya watu, kwa sababu nyumbani mtu akubaliki, au sio? Wanasema mtume akubaliki kwao, lakini kwa umma huu, kwa tukio lililofanyika mwanzo na maandalizi yanavyoendelea, alhamdulillah, Sheikh Harith inaonyesha anakubalika nyumbani kwao, kitu ambacho ni tofauti na viongozi walio wengi. Na nikwambie hata hao wanaogombea ubunge hao, unaweza kukuta amepata kura kutoka kwenye vijiji vingine kabisa, lakini kijiji chake huenda hakupata kura hata moja, hata ya yule ahali wake au mumewe. Yaani uone jinsi gani ilivyowekwa fitna. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakukubalika Maka mpaka ikamlazimu afanye nini? Ahame. Yaani mwenyewe Mwenyezi Mungu alichukua decision kwamba sasa wewe Muhammad, wewe hebu hama hapa, maanake vinginevyo hapa naona hapaendi sawa. Ingawa ni hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumhamisha ili aende akanawilishe mji mwingine wa Madinatul Munawwar. Kama mnavyofahamu mji ule ulikuwa unaitwa Yathriba, kwa maana ni pakavu, na kulikuwa na Mayahudi na watu waliokuwa wanaishi huko walikuwa ni watu ambao hawana mila na desturi ambazo zinakubalika katika dini. Kwa kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, kuhama kwake kulikuwa na faida. Lakini Qur'ani ndio inayotueleza, ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani kwamba ukumbuke wakati ule wasiokutaka wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairu almakirin. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataja katika Qur'an kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukumbuke maadui zako wakati huko Maka walipanga kuhakikisha wanakuua. Kwa namna gani wakuue? Walipanga kumburuza, wamfunge kamba, wamburuze mpaka kijiji kingine, atakuwa ameshakata roho. Baada ya vikao vyao wakaona hapana, hilo litakuja kuonekana aliyemburuza ni mtu fulani. Wakasema tumfungie sehemu fulani, tumnyime chakula, atakuwa anakufa kidogo kidogo. Wakasema hapana, yule atakayemfungia kule atajulikana. Wakapangaje? Wakaamua kwamba sasa tumvizie pale nyumbani kwake, na kila makabila katika vitabu yako 17 Lakini yalikuwa yaliyokuwa wamekubaliana makabila 13 ambayo yalikuwa katika eneo hilo. Kuna kauli nyingi nyingi hapo, lakini ili mradi makabila yote yaliungana kuhakikisha yanamdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakakubaliana kila mtu anoe panga na kisu na wote wamkate kwa pamoja. Sije kukaleta kusingiziana kwamba fulani ndo aliyemuua Mtume, fulani ndo aliyemuua Muhammad, fulani ndo aliyemuua mtoto wa Abdillahi. Hapana, wote wakate kwa pamoja. Lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wanalipanga hizo njama ndo hizo wayamkurud. Sasa kumbe njama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikashinda, akamuhamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika eneo lake, akamwacha mtu mwingine ndio akenda katika Ghari Thawr. Lakini na huko waliwafuatilia na wakatafuta wataalamu wa kujua wameenda wapi, na Mwenyezi Mungu akafanya miujiza hata pale walipoingia wakatofautiana na wakagawanyika pale. Nilichotaka kusema ni kwamba kuna wakati ambapo hukubaliki nyumbani, lakini hii sio ada kwamba lazima iwe hivyo, isipokuwa unapoona jambo challenge yoyote, elewa kwamba haya ndiyo maisha ya asubuhi na jioni, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalimtokea. Kwa hiyo nimefurahi mimi kuja kuonana na ndugu yangu Harith Nkussa. Sisi tumekutana sana Dar es Salaam, na wakati anatoka Misri nami nilikuwa ni miongoni mwa watu tuliyekuwa pamoja, nikampokea. Alikuwa bado ana vile vitabia vya kibolisa bolisa, yani vile vijitabia si mnavijua wewe. Unajua sisi wote tumetoka vijijini, yani mtu wa kijijini utamuona tu. Sasa katoka na Kiarabu chake huko cha, kwa sababu yeye amesomea mambo sana ya uandishi wa habari na sheria katika swala la dini. Sasa anakuja anaongea, yani unaweza kaongea naye maneno 10, mawili tu ndo eti ya Kiswahili. Unaona, tukamwambia hapana, wewe unatoka Kondoa. Japo nilikuwa sijui kama anatoka Bolisa. Bwana tuzungumze basi Kiswahili tuelewane. Tukaenda tunamshepu hivyo, mwisho amekaa kwenye laini. Lakini niwaambie bahati iliyopo ni kwamba mufti mwenyewe akaja akaona umuhimu wake na elimu yake. Katika elimu nyinyi mnajua alivyosoma alhamdulillah, na miaka kadhaa aliweza kutunukiwa shahada ya udaktari katika masomo ya dini. Wala hii mnaona anajiita dokta, sio kwamba eti anajiita, ametunukiwa katika chuo cha Marwa University ambacho kimesajiliwa international. Sio chuo cha Kitanzania, ni chuo cha kimataifa. Kilimtunuku udaktari kwa kazi kubwa anayoifanya na kwa ilmu. Na niwaambie, udaktari huwezi kupata mpaka huo umevuka elimu ya shahada. Shahada ya uzamili na kwenda juu. Sio tu unatokea katika elimu za kawaida. Ukisikia mtu anamuita daktari alafu hana shahada, kuna mchongo hapo. Yaani kuna mchongo umetengenezwa ili watu waitwe daktari, labda kuna mahali wanataka kufanya kitu. Lakini kimsingi nimefurahi kukutana na shekhe hapa na nimeona nyumbani kwake na alikozaliwa na wazee wote, hilo limenifurahisha. Ama la pili, niwashukuru sana kwa mapokezi tuliyoyapata. Nashukuru sana kwa mapokezi tuliyopata shekhe wetu wa kata. Sisi tunaotoka kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, tuna viongozi wetu kila sehemu, hatuna uhaba uongozi. Niwafahamishe BAKWATA iko kila kata Tanzania bara. Yaani Tanzania bara, nenda kaangalie kwenye kata, wale watu wa halmashauri, kila kata tuna uongozi uliokamilika. Tuna shekhe wa kata, tuna mwenyekiti wa halmashauri wa kata, tuna katibu wa kata, tuna baraza la mashehe la kata, tuna halmashauri ya kata. Wote wapo katika na wamekamilika. Alafu tuna misikiti. Kwa hiyo si uongozi ambao unatafuta viongozi. Yaani kila tunapokwenda lazima tutakuta viongozi wenzetu. Kwa hiyo tayari hapa nishakuwa mwenyeji kama alivyosema shekhe kwamba sasa mimi sio mgeni tena kwa sababu nina wenyeji. Kwa hiyo nishukuru tulivyopokelewa. Niwashukuru mama zangu na dada zangu kwa jinsi mlivyojitokeza. Swala la dini Bolisa na Kondoa si swala la kuuliza, ni swala la kuwa kwenye damu. Yaani Bolisa Au Kondoa tunashangaa mtu ambaye hana dini, ndio tunayemshangaa. Lakini swala la kuwa na dini au ilmu yaani sio la kushangaa, ni jambo tu la kawaida. Ila sasa wale ambao hamjasoma soma, kwa sababu sisi tunawajua wote ni wasomi, kwa hiyo ukifika mbele za watu wewe jifanye tu hutaki kuongea, kwa sababu baadaye tutakukamata sasa, huyu sio wa kule, kwa sababu walikuwa kule wote ni wasomi. Unaona? Kwa hiyo inabidi uwe mjanja tu. Yaani ukiona jambo linakutatiza wewe kaa kimya tu, kwa sababu tutakugundua tu. Kama mimi hapa nitaongea tu, wala msifuatilie sijui nahau nini, siongei hivyo vitu. Hatujaja hapa kukosoana hapa. Kwa hiyo sitaongea chochote hapa, mimi naongea masuala ya BAKWATA na ofisi za Mufti hapa. Na naona vijana wa madrasa hapa wamekaa wanasubiri tu hii aya alifu gani hii sijui na hii hakuna leo, hakuna hicho kitu hapa. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana mmekaa tu hapa mnasubiria, utafikiri uko kwenye mashindano hapa. Mimi nimekuja kuuza sera za dini. Sasa dini sio lazima awe msomi. Hata kama nimesoma soma sawa, lakini usiniulize nina kiwango gani cha elimu. Sianze kuulizana hapa. Ama sivyo shekhe wakati. Unajua kukimbiana hapa. Basi hilo limenifurahisha. Tulipofika hapa tumepokelewa. La tatu na la mwisho, niwapongeze katika suala zima la huu mradi wanaita project, mradi wa kupanda miti. Nimefurahishwa sana kwamba yuko mtaalamu wa upandaji wa miti, na siku hiyo kutatoka nini, zawadi au mtatoa nini nishani au mtatoa kwa hiyo vyeti hata chochote kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Swala la upandaji wa miti nataka niwaeleze asili yake. Limeanzia kwa kijana wenu huyu Harith Nkussa. Amepata fikra akaitengeneza, na siku zote yeye ndio mbunifu, na anafanya bahtha kwamba akitaka kufanya kitu anafanya research, anafanya utafiti kwamba hiki kitu kitasonga mbele, kitafanyika. Baadaye akaenda kwa mkubwa wake aliyemteua Mufti Daul Daktari Abubakari Zuberi Mbwana, akamwambia bwana, kuna mpango huu, kwa sababu sasa hivi taifa letu liko katika kampeni ya kupanda miti nchi nzima, tena ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Sisi kama Waislamu kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na kupitia ofisi yako Mheshimiwa Mufti, naomba huu mradi ni ufanye. Mufti kwa kauli moja akakubali na akamuombea dua. Sasa wakati anamuombea dua, anapoanzaga mambo yake unaweza ukafikiri ni mambo tu, lakini ukweli nadhani unakumbuka. Ndio akajikita akaja wapi? Bolisa. Uzinduzi huo nakumbuka mimi nilikuwa Kenya nadhani. Nilikuwa Nairobi. Tumepigiana simu, ilikuwa natakiwa niwahi kuja, lakini nikakosa ndege ya kuja kuhudhuria uzinduzi wa upandaji wa miti. Kwa sababu kwa kuwa mimi ni mratibu ofisi ya Mufti makao makuu ya Dodoma, basi ilifaa zaidi mimi niwepo, kama ambavyo inabidi sasa niwepo kwa namna yoyote ile. Wala swala la usafiri lisiwape tabu. Kila mnayemuona aliyoko juu alitokea chini, shekhe. Wote hapa tunatoka vijijini. Sisi tunatembea kilomita 9, tumebeba kuni tunawapelekea wagonjwa. Tumebeba wagonjwa mgongoni tunawapeleka hospitali. Katika enzi hizo, kwa umri, kwa watu wenye umri kama wa kwangu, mbona hiyo kazi imefanyika tu? Usione saa hizi karne hii serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahospitali yako upenuni mwetu, mashule yako jirani. Tumesoma shule zaidi ya kilomita 7, zaidi ya kilomita 10. Tunaenda kuchanja kuni, hakuna maendeleo wakati huo. Sasa hivi serikali imefanya maendeleo, vituo vya afya viko jirani, kama hakiko kijijini kwenu kiko kijiji kingine. Kwa hiyo swala la usafiri sisi halipi tabu, ni makanzu tu unakunja, unaweka Unatia mkaja hapa, unaanza kupiga mguu, maadamu afya ikuruhusu na hali ifanye nini, iruhusu. Kwa hiyo tukaja, jambo hili limefanyika, na sasa ninavyowaeleza jambo limefika mbali sana. Nadhani taarifa zilizopo ni zaidi ya mikoa na wilaya zipatazo karibu 40 na kitu, ambao mpaka sasa hivi pameshapandwa. Yaani mikoa yote imeshaguswa katika nchi hii kwa wazo la mtu huyu huyu wa Bolisa. Naomba mnielewe, kwa wazo la mtu huyu wa Bolisa. Kwa hiyo mnayo haki ya kina mama, mnayo haki ya kina baba, vijana, watoto, wadogo zake, muwe ni wabunifu. Siku zote ubunifu ndio unaoweza kukubeba katika maisha. Na ukipewa nafasi katika maisha yako, ifanyie kazi. Kuna kazi ambazo unakutana na majukumu yameshaelezwa, lakini nenda nje ya majukumu ambayo yameshaelezwa, ubuni kitu. Mwangalie Mufti Dr. Abubakar Zuberi. Kazi ya Mufti na vitu alivyovifanya mle ndani ni vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja akivisikia anaweza kadhani labda kuna vikao vimekaliwa. Waliona online wanaingia watu zaidi ya milioni 2, zaidi ya 100,000 kila siku wanapekua ule mtandao. Wakasema lazima tutafute huyu mtu, lazima atakuwa na nafasi kubwa sana. Wameenda kuangalia wakakuta ni Sheikh Abubakar, Mufti wa Tanzania. Wakamuomba kwa kazi alizozifanya wamzawadie udaktari wa heshima na mafanikio na kufanya vizuri katika hii. Tayari yeye ni daktari kwa kazi kubwa alizozifanya. Ubunifu. Hakuna kikao kilichokaa kuja kupitisha habari ya BAKWATA Online Academy. Ni yeye mwenyewe alibuni, alafu akaandaa wataalamu, akawaingiza katika ofisi yake ya Mufti, na leo BAKWATA Online Academy inakwenda kufungua chuo kikuu cha BAKWATA Online University. Lakini kwa ubunifu huu ambao mmeufanya nini Bolisa, ambao umeenea sasa nchi nzima na unasifiwa, Mufti amebuni Daru Maarif. Ni chuo kinachofundisha na kuwaandaa vijana ambao sasa wanakwenda kusoma nchi za Misri kama huyu hapa, kama nyinyi hapa ambao mmepita Tamta, mmepita Libya, mmepita Saudi Arabia. Tayari vijana wote wameanza kusoma katika mikoa yote Tanzania bara. Lakini kwa ubunifu huo huo, kila mwaka amepata nafasi ya kupeleka vijana 200 kwenda kusomea uimamu na uongozi katika nchi ya Morocco. Ubunifu tu. Lakini katika ubunifu huo ameanzisha mfuko wa maendeleo wa Mufti, Mufti Development Fund, MDF. Mfuko ambao kiasi kinachoingia anasomesha vijana Tanzania wasiojiweza, wenye umasikini, wenye ufukara na wale walioharibikiwa. Anawasomesha katika kiwango kuanzia sekondari mpaka kufikia chuo kikuu. Mufti kaingia kwenye utaratibu kabuni. Ubunifu uliofanywa na Bolisa kuanzisha kupanda miti, Mufti ameujua. Kwa hiyo inaonyesha nyinyi mmemsoma vizuri Mufti kuliko watu wengine wote. Lakini Mufti amefanya ubunifu mkubwa tu, mpaka sasa hivi anaendesha vikao kisasa kwa njia ya online, mikutano kwa njia ya online, ama kwenda kisasa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kazi kubwa sana ambayo mnaoifanya. Na mi kazi yangu ilikuwa ni ndogo tu, ni kuja kushuhudia yale ambayo Mufti anayaelekeza kupitia kwa wasaidizi wake. Je, yanatekelezwa kwa vitendo au ni mapicha picha tu tunawekewa? Ukweli nimethibitisha mambo haya yanatekelezwa kwa vitendo. Tumuombee sana Mwenyezi Mungu dua Mufti wetu Daktari Abubakar Zuberi, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Tuwaombee watu wa Bolisa waliobuni hiki kitu na kufanya kazi Ambayo haitakoma na kazi ambayo thawabu zake zitaendelea milele na milele. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Na mwisho nipende kudhibitisha kwamba sasa kazi iliyokuwa inatakiwa kufanyika hapa Bolisa kweli nimeiona inafanyika, na mimi nitapeleka salamu kwa Mufti kwamba kilichokuwa kinafanyika Bolisa kipo kweli, na maandalizi ya tarehe 20 na ngapi? 21 yamekamilika. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuhudhuria tarehe 21 ambako ndo tutamalizia zoezi zima. Na mkiwa mnafahamu kwamba sisi Dodoma tumepanga kupanda miti 50,000 na hivi tulipanda mti mmoja kwa kuanzia, kwa hiyo tumebakiza kiasi hicho kilichobaki miti 49,900 ndio tuliobakia kufanya hivyo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nimefurahi kukutana na nyinyi. Mwenyezi Mungu akijalia tutakutana tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.